Gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa. Kimsingi mimi nikwambie tu Mangala TV bila wewe si kitu, wewe ni muhimu kweli kweli katika shughuli zetu, wewe ndio unatupa sapoti kubwa kweli kweli. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia ama unaendelea kuifuatilia YouTube pendwa kabisa ya Mangala TV, unakuwa umetisha kabisa. Tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Mangala TV, huko kote unatupata. Basi shaka unajua nini kinachoendelea katika dirisha kubwa la usajili, nini unafahamu kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya Tanzania. Mengi yakizungumzwa, vingi vikiongelewa, lakini kubwa ambalo nahitaji nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukifahamu lakini sasa kiko rasmi ama kiko wazi. Basi hii sasa si siri tena, hiki ni kitu ambacho kiko live ama kiko hadharani kwa namna ambavyo mambo yalivyo. Basi shaka utajua tu nini ambacho mimi nakizungumzia. Mimi nikwambie tu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Stephane Aziz Ki amewaaga rasmi wana Yanga. Stephane Aziz Ki amepewa mkono wa kwaheri na uongozi wa Young African. Nini ambacho unatamani kukifahamu? Ukweli utabakia pale pale. Huyu mchezaji tayari anaondoka katika viunga vya Young African leo, akithibitisha kila kitu kikiwa kimekamilika, mambo yote yakiwa yako wazi rasmi kwa msimu ujao, Stephane Aziz Ki atakosekana. Wapi anaelekea bado tunaendelea kufuatilia na kuona taarifa zikoje, ama Stephane Aziz Ki atakuwa anaelekea katika timu gani kwenda kukipiga. Lakini taarifa za awali mchezaji huyo amegoma kuendelea kusaini mkataba mpya katika klabu hiyo, kitu ambacho yeye anakiona ni heri aondoke aende akatafute changamoto mpya. Hili ni pigo kwa club kama ya Young African, ambapo jambo kama hili likitokea mambo huwa tofauti kabisa. Pigo kubwa pia kwa timu yetu ya Young African pamoja na Tanzania kwa ujumla, kwa maana mchezaji alikuwa na kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinaleta chachu kwa wachezaji wengine wa Kitanzania. Kwa heri Stephane Aziz Ki, kwa heri fundi wa mpira, kwa heri mtu ambaye ulifanya kitu watu wakakiona. Hili ndio soka, kuna muda unahitajika mtu utafute pesa. Kwa heri mwamba wa mpira, daima tutakukumbuka nchini Tanzania, Stephane Aziz Ki.